Linaweza likawa limezoeleka, lakini kwa siku ya leo unaweza ukapata testi tofauti, si ndio? Na mguso tofauti. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wakati huu. Tunahitaji kuzungumza na wewe kupitia neno lako. Ruhusu sasa Roho yako Mtakatifu akatutumie, unitumie sasa na mapenzi yako kwa jina Yesu. Amina. Tutajifunza kuhusu kisa cha Yusufu. Wangapi wanakifahamu kisa cha Yusufu? Sidhani kama kuna kijana ambaye hakifahamu kisa cha Yusufu, si ndio? Kila siku kinakuwa kinafundishwa, kila siku kinaelekezwa, lakini kila siku unapokuwa unakisoma unapata vitu vingine tofauti na zaidi ambavyo ulijifunza. Somo langu linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura 69 fungu la 7 inasema, ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani na vyote. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Sisi vijana tumekuwa yani majibu yetu yanakuwa yani ni yale ya kusema papo na hapo, lakini tunakuwa tufikirii kile ambacho tunakuwa tunafanyaje tunakiongea. Pale majaribu yanapokuwa yananipata, tunamwona Yusufu amekumbwa na jaribu kubwa, si ndio? Tukiangalia katika maisha yetu ya Kikristo, hivi kwa wakati huu tuliopo, ni kijana gani ambaye anaweza akapata ni fursa na pekee tena kulala na mke wa bosi wake akakataa? Si hawapo, ni wachache sana, tena wale ambao wana roho ya Mungu. Lakini hapa tunamwona Yusufu anaonyesha kukataa. Ni kwa sababu gani? Kila alichokuwa anafanya alikuwa anamtanguliza Mungu. Na hapa mwishoni tunaona kabisa anasema, nifanye ubaya huu nimkosee Mungu wangu. Yaani atawezaje kufanya ubaya kama huo amkosee Mungu wake? Ila sisi vijana wa siku za leo tunaangalia kwa ajili ya benefit ya mwili wangu na kwa ajili ya benefit ya pesa, si ndio hivyo? Kwa mtu unafanya kitu bila kujua namkosea Mungu au nakosea wanadamu. Yaani wewe unafanya tu ili mradi mimi nimepata kitu fulani. Lakini tunamwona Yusufu tangu mwanzo alikuwa anaonyesha kuwa ni mtu mwenye hekima katika maamuzi yake. Pale majaribu yalipompata, kwanza mtu wa kwanza alikumbuka ni Mungu ambaye anaweza kumkosea kuliko mtu yoyote. Licha ya hivyo, sio Mungu tu, alihisi na yule ambaye amemleta mahali pale anaweza akamkosea zaidi. Kwa katika maisha yetu tunapoona kuwa majaribu yametupata, tuwaze kwanza, tufikirie ni nani ambaye anaweza kunisaidia katika jaribu langu nililonalo, si ndio? Waza kufikiria kuhusu Mungu. Unaweza ukawa katika mazingira hatarishi ambayo unasema katika mazingira haya mimi yani kiukweli kitu fulani kitaenda kutokea. Lakini pale Mungu anapokuwa wa kwanza ukimshirikisha, haijalishi ni njia gani itapatikana, lakini mimi najua neema ya Mungu haiwezi kumpungukia mtoto wake yule anayemuomba kwa bidii na juhudi. Kwa pale tunapokuwa tukifanya kitu chochote, majaribu yanapokuwa akitupata, tutamani kumtanguliza Mungu katika maisha yetu ya ujana. Atatusaidia na atatufanikisha. Haijalishi ni eneo gani ambalo tunalo. Tukiangalia hata kwa Yusufu, kwa eneo ambalo alikuwepo, angekuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, si ndio? Lakini kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu na nguvu ya Mungu ndio iliyomwezesha yeye kutoka katika mahali pale. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie katika maisha yetu. Pale majaribu yanapokuwa akitupata, usiseme kwa nini nimepata jaribu fulani, kwa nini Mungu unanifanyia hivi? Usianze kumlaumu Mungu, ila Mungu awe wa kwanza kumweleza shida yako ambayo unayo. Mwambie Mungu, nitafutie alternative ya kuweza kutatua shida na majaribu ambayo ninayo. Wangapi wameelewa? Kwa katika maisha yetu tutamani kumtanguliza nani? Mungu. Tukimwomba Mungu katika jaribu lolote atatufanikisha na atatuwezesha. Bwana awabariki. Tusimame tuombe. Haya, tuombe. Asante Mungu kwa yale uliokubali tujifunze katika wakati huu. Tunashukuru pia kwa sabato yako takatifu uliotupatia. Tusamehe ambapo tumenenda kinyume na mapenzi yako. Tusaidie sisi tukiwa kama vijana tukaweze kutanguliza wewe na kukutumikia wewe katika maisha yetu.
Fanya ujana wetu ukawe ni ujana ambao unapendeza na kuwavutia watu wengine. Neema yako ikae nasi katika vipindi vingine. Ni haya machache kwa jina Yesu. Haya, tunaendelea na vipindi vyetu vya jioni ya leo. Wakati huu tunaenda kipindi gani?
Ushuhuda.
Yeah. Katika siku ya leo kuna watu wamesema hawawezi kuimba, ila wanaweza kutoa ushuhuda, kumshuhudia Mungu kile ambacho ameweza kuwatendea katika maisha yao.
Hawawezi
Wakati huu tutaenda kutoa nafasi chache, nafasi 4 za ushuhuda.
nne tu. Na mimi ninaamini kwamba wanaasa tunafanyiwa mambo mengi sana na Mungu, na ndio maana bado tunaendelea kukaa katika kanisa lake, si ndio?
Amina.
Sasa ninaomba watu ambao wanatamani kutoa ushuhuda wapunge mikono hewani.
Nitamani kuwaona hata wale ambao hawajaja kuimba wanyooshe.
Yaani wa kwanza,
Wa kwanza ni dada Epi, wa pili dada Rebeka, wa tatu Eliza, wa nne Chea. Kwa tutaanza, akitoka huyu atapata namba 2 dada Rebeka, dada Eliza, afu atamalizia Chea.
namba 2.
Karibuni kwa ushuhuda.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema. Binafsi napenda kumshuhudia Mungu kwa ajili ya familia yangu. Kwa siku Boke ilikuwa Ijumaa iliyopita, Boke alikuwa anafundisha kuhusu majina. Sasa nikawa nimekaa nimetafakari. Nikakuja nikaanza kupata picha ya familia yetu. Familia yetu, baba anaitwa Elbariki, mama anaitwa Sara, kaka yangu anaitwa Ezekiel God Bless, mimi naitwa Happy au Purity. Nikatafakari, tuko tu wawili. Sasa nikakaa nikasemaje? Nilivyokuwa sasa hivi nasikia yani mama alivyoolewa alichelewa kupata mtoto, yani alikaa muda mrefu hajapata mtoto. Akaja akapata huyo kaka yangu, ndio maana akamuita nani? Isaac. Akakaa muda mrefu kaka yangu tumeachana sana. Hana mtoto wa kike. Na hisi mimi ndio maana nikaitwa Happy. Kwa napenda sana kumshukuru Mungu, nilifurahi kwa sababu kupitia ile somo la majina nikapata kujua nini? Akili yangu tu ikajiunga, nikajua ni kweli itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya wanaasa. Ijumaa tena hiyo iliyopita wenzetu waliadhibiwa kwa sababu ya kufanya kuchelewa dini. Sisi tukaambiwa tutafanyaje? Tutakuja kuadhibiwa baadaye. Kwa kweli yani hizo siku nilikuwa yani nawaza, nilikuwa nawaza sema, nilikuwa nasema Mungu tusaidie fanyaje tusiweze kuadhibiwa. Shukuru Mungu ni wiki sasa imepita, naamini kwamba hatutaadhibiwa tena. Hatutaadhibiwa. Abarikiwe.
Tunasemaje kwake? Abarikiwe. Kiukweli tunazidi kuona matendo ya Mungu ambayo anatenda katika maisha yetu sisi kama wanaasa wa Nganza, si ndio? Haya, endeleeni kubarikiwa na
Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Mimi binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu. Yaani huko nyuma nilikuwa naugua, yaani nilikuwa nafikia wakati mpaka yaani natamani hata nasema tu basi labda hata nife bora hata nipumzike yani. Hapo nyuma nilipopata ajali, yaani nilikuwa nasikia maumivu, niliporudi shule nilianza kusikia maumivu sana. Nikapelekwa hospitali, nikapewa dawa, namshukuru Mungu zile dawa sijui ndo zimenisaidia na Mungu ananisaidia. Sasa hivi nimekaa vizuri. Sasa hivi yani kichwa kimeanza kukaa vizuri, yani hakiumi, yani mshono pale sasa hivi umekaa vizuri yani. Maana sikujua hata kama nitapona. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu yani kuna wengine yani pengine walitamani kuwa kama mimi lakini walishindwa. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu, yani nilikuwa zamani na shida ya tumbo, tumbo nilikuwa yani ikinibana mpaka nashindwa kutembea, yani nilikuwa na shida yani nilikuwa yani tumbo linakaza yani nakaza humu tumboni. Namshukuru Mungu nilivyoenda likizo nikapelekwa hospitali. Nikaa nimeandikiwa dawa, nikaa natumia hizo dawa na sindano. Sasa namshukuru Mungu yani imefikia tu kipindi yani sasa hivi yani sisikii yani maumivu yani yameisha, yani tangu likizo sijaugua tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amina.
Mnasemaje kwake?
Abarikiwe.
Maana nyie hampaswi kukata tamaa. Namba 3, karibu.
Bwana ni mwema wakati yote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Napenda kumshuhudia sana Mungu kwa ajili ya kuendelea kumlinda mama yangu. Mama yangu kipindi nimemaliza form 4 aliugua sana, yaani aliugua to the extent kwamba yaani hata ukimwangalia hivi, kwa kumwangalia hivi unasema huyu mtu anaenda kufa kabisa. Lakini napenda kumshukuru Mungu aliugua nimemaliza form 4.
Nilihangaika naye, nikapigia ndugu zangu, wengine wanakujibu majibu wanaoyajua wao wenyewe. Lakini nilijipa moyo, nikasema huyu ni mamangu, huyu ni mzazi wangu, inabidi nipambane naye mimi kama mimi kama binti. Inabidi nijue jinsi ya kupokea nini familia.
Amina.
Kwa hiyo nilihangaika na mamangu hivyo, sikutaka kudisturb dada yangu, maana alikuwa kwenye mtihani, kaka zangu walikuwa kwenye mtihani na wao. Kwa hiyo sikutaka kabisa kuwasumbua. Nilichokifanya, nilipiga magoti nikamlilia Mungu, Mungu naomba unisaidie mamangu apone. Yaani nililia hiyo siku kama kichaa. Kweli nikapiga magoti nikamwombea mamangu. Baada ya wiki moja tu hivi mamangu hali yake ikawa ni nzuri, akawa amepona kabisa. Naendelea kumwombea kokote kule aliko nyumbani, Mungu aendelee kumlinda pamoja na familia yangu yote kwa ujumla.
Amina.
Mnasemaje?
Abarikiwe.
Tunapokuwa Nganza hatujifunzi tu kuhusu masomo ya kawaida, lakini pia tunajifunza kuwa dada wajibikaji kama dada Eliza, si ndio?
Ndiyo.
Basi naomba namba 4 apite mbele ili aweze kumalizia ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana ni mwema. Napenda kumshukuru Mungu toka mwaka jana mwezi wa 3 mpaka sasa nilipokabidhiwa kazi kama mwenyekiti wa tawi. Ilikuwa ni kazi ngumu kiufupi jamani. Yaani basi tu, ila kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye unapojiona udhaifu yeye anakutia nguvu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ameniwezesha hatimaye kesho kutakuwa na uchaguzi, atachaguliwa mwenyekiti mwingine. Japo changamoto zilikuwa nyingi katika kazi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ushuhuda wangu mwingine pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya yangu ambayo haikuwa vizuri almost this week. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa naendelea vizuri kwa kweli. Ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Lakini pia ushuhuda mwingine ni ule ambao Daeki ameusema. Mwenyewe kwa kweli nilikuwa nawaza sana. Maana ile siku watu walikuja bwenini wamevimba mikono, mara fimbo 7, wengine 5, wengine 4. Asa mimi nimeingia pale nikasema pa, sasa leo usiku tukienda prep ni zamu yetu. Au Jumapili au Jumamosi jioni. Na cha kuogopesha kabisa tunaingia prep, akaingia Sakrisi mle darasani PCB juu. Nikasema hapa kimewaka. Lakini cha kushangaza alikuwa tuna mambo yake, yani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwanza nilikuwa nawaza Mungu wangu. Sasa Mungu, hizi fimbo mimi naziponeaje? Tutaponaje? Yaani kama shule ameadhibiwa, au sisi ndio tusaulike, sio rahisi. Yaani sio rahisi kabisa kwa kuangaza. Yaani utafuatiliwa hata kama umejichimbia.